Mimea inaota mpaka huu ni ukuta kabisa, sio?
Mm.
Lakini pembezoni hapa ndio
Na naonaga hata kule kwangu nang'oa sana yani.
uone jinsi Mungu alivyo ajabu.
Mm.
Hii ndio inaitwa parsley, afu inaitwa asthma plant au snake weed.
Parcel hii hapa snake nini? Hiyo yani snake ndio nimeikariri.
Yes, ndo sisi huku tunaita mziwaziwa, sio? Lakini
MZIWA ziwa kwa sababu ukiunyofoa unatoa maziwa eh?
ukienda Philippines, no, ukienda Philippines wao wanaita tawa tawa. Ndo mmea huu ni mmea hatari sana. Hata mtu agongwa na nyoka inamsaidia.
Ni dawa hiyo. Hiyo inakuwa kama dawa eh?
Ila hii parsley hii unaweza ukaweka hata kwenye ni kama mboga pia.
Inasaidiaje nani?
Hii ni kama mboga pia. Wewe kwa mfano samaki wako hawa ukachanganya na hii hapa pia na kapoa.
Eh.
Ila sasa yote sehemu nzuri, unajua kama hapa ni njiani, unakanyaga sehemu nzuri.
Eh, yote sehemu ambayo unaweza
Kwa hiyo kama ndio faida kuwa na bustani, ukishakuwa na bustani yako uone jinsi Mungu alivyo ajabu.
itakuwa
Yaani dawa hapa hamna mtu aliyeotesha. Unaweza kuweka muhindi hapa usiote, lakini yenyewe imejiotea yenyewe
Yenyewe
Imeota
peke yake,
imeota na kuna simenti.
yenyewe.
kwamba njoo nikusaidie wewe, unaumwa kifua kikuu utapona, unaumwa si gonorea, unaumwa U.T.I, njoo hapa.
Alafu tuko tu. Eh.
Sasa kwenye issue ya gonorea tunachokifanya, unachukua hii hapa hii hapa TAWA TAWA ambayo ni mziwaziwa, unachanganya na huyu mwamba huyu hapa huyu
Mm.
Huyu baba huyu.
periwinkle flower,
Karama alionayo.
Mesha tunaenda hospitali pale.
Karama alionayo.
periwinkle flower hii hapa.
Hii nayo ni dawa.
Hizi ni periwinkle flower.
Unachanganya. Wakati si ni
Sasa hii hapa kiboko sana, kama tuna sukari ina balance. Unaumwa
Hii.
kuna muhindi mmoja aliniambiaga hicho kitu.
jino, hii hapa.
Kuna muhindi mmoja nilikuwa nafanya naye kazi.
Sema huyu ukipata muda wa kukaa naye, sasa tatizo anaga muda wa kukaa, yaani muda mchache.
Alikwambia sinaga muda, sinaona.
Sio ana muda, yani mpaka uje ofisini kwake ndo unapata hivyo vitu.
Ah, muda mchache. Mimi anakuwa busy mno.
Lakini hii hapa hii ndio tunasema Biden Pilosa au Black Jack,
Hiyo mimi naijua kama
Mimi nakula kama mboga
mnaita mashona nguo.
mashona nguo.
hiyo.
Sema huyu hapa atakuwa anaifahamu kama dawa ya mapenzi, lakini sio huyu hapa atakuwa anaifahamu kama dawa ya mapenzi, lakini hapa hii ni dawa inaongeza damu, lakini pia kwa puring.
Mashona nguo. Ah ah. Hata pulling pia. Eh.
Lakini ninachokifahamu mimi watu wanasema vidonda vya tumbo. Sasa hii ni kiboko.
Eh.
Hii vidonda vya tumbo,
Mimi naila kama mboga hiyo
Eh.
vidonda vya tumbo ni mboga nzuri ndio.
umeshapiwa. Ikiwa ndogo ndogo tunakula kama mboga.
Vidonda vya tumbo unaona mpaka mzizi huko.
Eh.
Mpaka mzizi tunachemsha pia. Tunatumia. Japo mtaani kwenu watu wanaitumia kama dawa mapenzi, lakini sio kutumia kama dawa mapenzi, kama dawa kutibu.
Mm.